Vituo vya afya katika kaunti ya Nandi vimeathiriwa vibaya na mgomo wa wauguzi na maafisa wa kliniki, hali iliyosababisha wagonjwa wengi kukosa huduma na kurejeshwa nyumbani. Wagonjwa hao wengi sasa wanalazimika kutafuta matibabu katika hospitali za kibinafsi huku huduma muhimu zikiendelea kutatizika. Maafisa wa kliniki wanasema hawatarejea kazini hadi serikali za kaunti ya Nandi itekeleze makubaliano ya pamoja ya masharti ya kazi ya mwaka 2026, wakisisitiza kuwa wamechoshwa na ahadi ambazo wanakataa kutekeleza viongozi wa kaunti.
We want those activities in our CBA be implemented fully. The career progression guidelines, which are in question, should be addressed fully. We want the training and development be given maximum attention that it requires. We have also seen our other colleagues who are left out during the recruitment. Their names were not captured. Even during the last promotion list, which were issued a few days ago, we saw the number given to the clinical officers was minimal.
Previously, we have seen promises here in and out, and no actions have been taken since the return to work formula of 2024. And we are urging the government that if the incompetent officers in the office are the ones who are not doing their job, let them be given their way out and others being employed who can do the job.
We are asking that the CBA, according to the 2025 CBA, be fully implemented and redesignations, including for those who deserve, be done.